Masoko ya hisa duniani yalishuka mara moja yalipofunguliwa asubuhi hii ya leo, ambapo hisa za Hong Kong zilishuka kwa 4%. Soko la Shanghai likaona hisa zake zikishuka kwa karibu 2% na huko Tokyo zilishuka kwa 4% baada ya wawekezaji kushuhudia yale yaliyotokea katika soko la Wall Street hapa New York hapo jana, kuuzwa hisa zao kwa haraka na kiwango cha Dow Jones kushuka kwa pointi 1200 ikiwa ni kiwango cha historia kuona kushuka kwa bei za hisa kwa siku moja kufikia 4%. Kushuka kwa kiwango hicho cha kihistoria kumefutilia mbali faida zote zilizopatikana tangu kuanza mwaka 2018 ambapo Rais Donald Trump amekuwa akisifu kwamba soko limeimarika na uchumi wa Marekani umeimarika. Hata jana wakati hisa zilipokuwa zinashuka, alikuwa anasifu jinsi uchumi ulivyokuwa na nguvu hapa Marekani, akihutubia wafanyakazi katika kiwanda cha Schaefer huko jimboni Ohio.
There's never been a better time.
Hapajapata kuwepo na wakati mzuri kwa ajili watu Marekani kama hivi sasa kuwekeza Marekani na kuanza kuishi ndoto ya Marekani.
Hisa za Australia, Japan, Korea Kusini na India zilishuka pia hii leo, huku sarafu ya India ya rupi ikishuka thamani yake, hasa pale India ikijitayarisha kufanya mageuzi katika mfumo wa fedha hapo mwezi Aprili. Wachambuzi wa masuala ya fedha wanasema wawekezaji wameanza kuingia hofu kwamba hisa zilikuwa zinapanda kwa kasi na ilibidi kuwepo na uwiano fulani na hali ya marekebisho,
Smaller caps actually, the decline. So I think the sentiment in Hong Kong.
Kushuka sana kwa thamani ya hisa hapa Hong Kong tunahisi inatokana na kushuka siku chache zilizopita kwa hisa za Dow Jones. Kwa hiyo hapa Hong Kong kuna hali ya wasiwasi na wawekezaji wanasubiri kuona iwapo soko la Marekani litatulia kidogo kabla ya kuwekeza tena.
huku wengine wanasema hofu imeingia Marekani juu ya uwezekano wa kutokea mfumko wa bei na kuongezeka kwa nafasi za ajira na kuongezeka kwa mishahara kufuatia kupunguzwa kodi Marekani na uwezekano wa Benki Kuu ya Marekani kuongeza riba baada ya mkuu mpya wa benki kuu kuchukua madaraka. Ni hayo yaliyosababisha hisa kuweza kushuka kwa ghafla, wanasema wataalamu. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.